Serikali imehimizwa kuchukua hatua za haraka kushughulikia changamoto ibuka katika mfumo wa kufadhili elimu. Mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Bureti, Sammy Cheruiyot, amesema kucheleweshwa kwa ufadhili huo kumetatiza masomo katika taasisi za elimu ya juu. Hata hivyo, mwalimu huyo mkuu amesifia serikali kwa juhudi zake za kuendeleza kozi zinazowiana na mahitaji ya soko la ajira na kuwahimiza vijana wengi kujiunga na vyuo vya mafunzo ya kiufundi. Cheruiyot amesema kuwa chuo cha Bureti kimesajili wanafunzi 1500 mwezi huu wa Januari na kufanikisha jumla ya wanafunzi 7500 waliojiunga na chuo hicho kutoka idadi ya awali ya wanafunzi 6000.
We have received currently huge interest for the youth to pursue programs with us. And this is in synchrony with the government expectation to mobilize the youth to be able to uptake the skills training. Current population is at 7,500. The institute or the polytechnic has the capacity to even around 10,000. We'll of course appeal to the government to be able to resolve the stalemates relating to the new funding model so that the students can quickly pick up the training and smoothly allow us to undertake the programs as expected.